Somo la leo, lakini mwambie Bwana unataka leo akutendee nini. Mwambie Bwana kuna mzigo gani unatamani akutue. Mwambie Bwana jambo ambalo ungetamani umwambie siku ya leo. 124. Tutaimba ubeti mmoja na baada hapo tutaomba. Unaweza ukaomba umekaa, unaweza ukaomba umesimama, unaweza ukapiga magoti. Kuwa huru kwa kile ambacho utatamani. Kikubwa uamini kwamba Mungu husikia maombi. Hilo linatosha. 124. Ubeti mmoja na chorus peke yake.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee.
Tuimbe wote jamani. Mwambie Yesu Katika asubuhi ya leo mwambie Yesu sumbuko lako.
sumbuko.
Yeye ni rafiki, amini. Hakuna, sijaona mimi, sijaona kama rafiki ambaye ni Yesu Kristo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu unataka akufanyie nini leo. Mwambie Yesu unataka amfanyie nini mpendwa wako, huenda hayuko hapa. Mwambie Yesu akutue nini siku ya leo. Mwambie, anasikia. Karibu. Asante Yesu, maana umesikia maombi yetu tuliyokuomba asubuhi ya leo. Wengine wako mbali, wengine watatazama baadaye, nao watasema maombi yao kwako. Wengine tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, na uko mahali hapa pamoja nasi. Takasa mioyo yetu Yesu, ni kweli tumekukosea kwa kujua au kutojua. Usikize maombi ya watoto wako. Mtoto wako mmoja huenda ana mizigo mizito. Mtoto wako mwingine huenda kuna kitu kinamsumbua. Mtoto wako mwingine huenda mambo yake ya kiuchumi ni magumu, anajikaza tu. Mtoto wako mwingine huenda ana mawazo, ana changamoto nyingi hata hazielezeki. Wewe unaelewa Yesu, tusaidie. Ninakuomba maombi tuliyoomba asubuhi ya leo, kila mmoja sawasawa na jinsi alivyokuelezea Yesu. Usinyamaze leo, usinyamaze wiki hii. Huenda kuna maombi umeyasikia leo, utayajibu mwaka fulani unaokuja. Nipatie na mpatie, ikiwa ni hivyo, kuvumilia na kusubiri bila kuchoka, maana umesikiliza maombi haya na umejibu kwa imani. Kwa jina la Yesu, amen. Somo la leo linasema na kuhakikishia mkato, Bwana atatuma yeyote kukuokoa. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wana watu wao ambao wanaamini wanaweza kuwaokoa, na kuna watu ambao wanaamini kuna mazingira Mungu hawezi kuwaokoa, na kuna watu ambao wanapitia nyakati ngumu, wanadhani ni mwisho wao. Leo nimekuja kukuambia na nimekuja kukuhakikishia kwamba Bwana anaweza kutumia yoyote kukuokoa. Haijalishi ni adui, haijalishi ni rafiki, haijalishi unadhani inawezekana, haijalishi unadhani haiwezekani, Bwana anaweza kutuma yoyote kukuokoa. Lakini pia Bwana anaweza kumtumia yoyote kukutetea. Lakini pia Bwana anaweza kufanya kusudi lake jema kwako kupitia kwa wale ambao ni maadui, na bado usifanywe lolote, maana yeye hutumia yoyote kukusaidia, hata kama wewe unaweza usielewe.
Baada ya kisa cha leo na masomo ya leo, huenda kuna jambo utalichukua, na ninakuombea iwe hivyo, kwa sababu itakusaidia uhakikisho huu ukitembea nao. Roho Mtakatifu anisaidie kukuelewesha zaidi kwamba Bwana anaweza kumtumia yoyote kukuokoa. Haijalishi wewe unamuonaje, haijalishi ameenda mbali kiasi gani. Huenda kuna mtu anakuchukia sana kwenye maisha yako. Huenda baada ya kuamini maadui walikuwa ni wengi. Najaribu kukumbuka baada ya mimi kuwa Mwadventista Msabato, namna ambavyo sikueleweka popote. Kuna nyakati hakuna aliyekuwa ananielewa kabisa. Kuna nyakati hakukuwa hata na mtu wa kunitia moyo. Lakini Bwana alitumia nyakati hizo na watu wale wale kuniokoa na kunisogeza mbali kwa ajili ya utukufu wake. Nisikilize vizuri, utanielewa tu baadaye. Kuna nyakati tunaweza kutegemea marafiki au ndugu watusaidie na wakatugeuka. Kuna wakati Mungu anaweza kuinua maadui, anaweza kuruhusu maadui watokee, kumbe ndiyo njia ya kutusaidia tuweze kufika hatua za mbali zaidi ambazo hatuwezi kuelewa wakati huo. Ninakumbuka mwaka fulani nikiwa chuo, nikisoma shahada ya kwanza katika chuo fulani, tulipoenda field, profesa mmoja akaja akatuambia, tumechelewa sana kuanza field yetu. Naomba niwatangazie wanafunzi wote mlio hapa, hakutakuwa na weekend, kila siku tutaenda kazini. Nina miaka miwili au mitatu wakati huo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kichwani nikasema Sabato imeshaguswa tayari hapa. Na nikamwambia Bwana moyoni kwamba sikiliza, mimi liwalo na liwe, mimi sasa huyo, yani najizungumzia, kama huu ndio mwisho wangu wa chuo basi. Na unajua hapo nina vita nyumbani kwamba kijana ameasi, nina vita kwa watu mbalimbali kwamba kijana anahangaika na nini, nina vita nyingine nyingi. Na hapa sasa kuna vita ya kupoteza chuo ambacho inaonekana kana kwamba ndio kitu ambacho kitanisaidia nifanikiwe sana. Kwa hiyo vita inaendelea kuwa kubwa. Naomba nifupishe kisa niseme hivi. Tukaanza field yetu, na kwa kweli yule bwana alionekana kama ni adui, na kwa kweli alitumiwa na shetani kwa ajili ya kututikisa. Baada ya muda, Sabato ya kwanza ilipofika, mimi nikasema sitaenda field kesho, siendi kazini kesho. Namshukuru Mungu akaleta na wengine kadhaa, tukasema sisi Waadventista wa Sabato hatutaenda kesho. Tukaenda kwa yule profesa, tukamwambia profesa, maadamu Bwana ametuambia sisi ni Waadventista wa Sabato, lazima twende kanisani siku ya Sabato. Profesa akasema hata mimi nina imani, nataka tu niwaambie mtachagua moja, kupoteza chuo au kuja kesho field. Tukamwambia profesa, hatutakuja kesho, kazi za kesho tupatie Jumapili. Profesa akasema mimi nimemaliza, mnaweza kuondoka, wajinga nyie. Akatusukuma na katusi kazi ada pia. Siku ya Sabato asubuhi nikaamka na wale ambao tuliamua kusimama tukaenda kanisani, hatukwenda field. Na nakumbuka mimi sasa, kwa wale ambao nilikuwa nao karibu, ambao nimeshapatia kisa cha namna ambavyo miaka miwili au mitatu nyuma nimekutana na Bwana ambaye ni Bwana wa Waadventista wa Sabato, na nikaamua kujitoa kubatizwa. Wakaniambia wewe ni mjinga. Nimetoka kanisani hiyo Jumamosi jioni, nakutana na wanafunzi wenzangu katika maeneo ya field, wananiambia wewe ni mjinga, haiwezekani siku moja ikafanya upoteze miaka mingi ya chuo. Profesa amesema hivi, huu ndio mwisho wenu wa chuo, wewe ni mjinga. Na kwa hiyo profesa amenishambulia, na marafiki zangu ambao sio imani hiyo amenishambulia. Sina sehemu yoyote ya kukimbilia zaidi ya kwa Bwana wa mbinguni. Bwana amewainua kama maadui, ni kweli, lakini Bwana aliwatumia wale wale kwa ajili ya utukufu wake. Anyway, mwisho wa mwaka matokeo yalipotoka, hakuna aliye disco hata mmoja. Hata mimi nikiwemo, niliandikiwa continue my friend. Bwana, nilifuatilia baadaye kwa undani, Bwana alimtuma mtu wake. Bwana aliagiza mtu akasema, hakikisha hawa watu kwa ajili yangu hawawezi kufukuzwa chuo hivi hivi. Tulimaliza chuo salama, Nataka tu niwaambie, baada ya vita ile, waumini wa dini zote walikuwa wakisikia mwalimu yoyote anasema Jumamosi wanaonyesha mkono, sio sisi tena. Wale waliokuwa wanatushambulia wanasema, mwalimu, profesa, kuna wasabato humu, tunaomba uhairishe hii siku ya Jumamosi kwa ajili yao. Sisi tukawa tunanyamaza. Baada ya vita sasa walikuwa wanatupambania, wanapambana na sisi wale wale wanafunzi. Sasa wakabadilika wakawa wanatupambania sasa wenyewe. Ikitokea tu mtu anasema kuna discussion Jumamosi, wananyosha mkono wanasema, jamani sikilizeni, humu kuna Waadventista wa Sabato. Nataka niwaambie hivi, tulisoma mpaka tukamaliza, wengine wakiwa ndio wanatupambania. Wale ambao walikuwa wanahangaika tuondolewe, wakabadilika wakawa wanahangaika tubaki chuoni. Nisikilize, twende kitabu cha Mwanzo sura 37 18 hadi 34. Twende, sema kama una Biblia yako fungua hapo. Mwanzo sura ya 37 aya ya 18 hadi 34. Mwanzo sura ya 37 aya ya 18 hadi 34. Biblia inasema, nitasoma. Wakamwona toka mbali ndugu zake na Yusufu hawa, wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Wale watu ambao Yusufu alikuwa anawaita ndugu zake, na ni kweli ni ndugu zake ambao wamezaliwa kutoka kwa viuno vya baba mmoja Yakobo, hao hao wakapanga njama za kumuua. Nataka nikwambie hivi, hata watu ambao unaweza ukawaamini sana wanaweza wakageuka wakawa maadui muda wowote. Na ndio maana nakupendekezea wiki hii, chagua kuwa rafiki wa Mungu kwanza kabla kuwa rafiki na yoyote. Wanadamu wanageuka sana, haijalishi cheo chake ni nini. Wekeza imani yako kwanza kwa Mungu wa mbinguni. Nisikilize, hawa ambao walikuwa ni ndugu wa damu wakaanza kupanga njama za kumuua. Marafiki na ndugu wakageuka wakawa maadui. Sasa tuendelee. 21. Reubeni akasikia, akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuokoa katika mikono yao, akamrudisha kwa baba yake. 23. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi, na ngamia zao wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuifisha damu yake? Habari njema ni kwamba katikati ya kundi la watu wanaokuwazia mabaya, bado Bwana anaweza kuinua mmoja wa hao hao akutetee. Kwenye vikao ambavyo wewe haupo, kuna watu ambao hawakupendi, lakini kuna mmoja huwa anakutetea pamoja na kwamba na yeye hakupendi. Anasema adhabu hii ni mbaya, tusifanye hili. Ndivyo ambavyo Reuben na Yuda walifanya. Japokuwa nao walikuwa hawampendi Yusufu, lakini Mungu aligeuza njama zao, wakidhani kwamba wanamwangamiza vizuri. Maana unajua mahangaiko ya Reuben na Yuda ni kumwangamiza Yusufu vizuri. Yaani wanataka kumwangamiza, lakini sio haraka haraka namna hii. Hawakujua. Hawakujua. 27. Haya na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. 29.
Akarudi Reubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakamchinja mwanambuzi na kuichovya kanzu ile katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Funga Biblia nisikilize. Mwandishi mnaelewa ni Musa, na inaaminika maneno haya yameandikwa na Musa mwaka 1445 kuendelea hivi mpaka 1405 kabla ya Kristo. Yusufu alipendwa sana na Yakobo kuliko watoto wote, ndiyo historia inavyoonyesha kuanzia nyuma, marafiki zangu wapendwa. Na baadaye alichukiwa sana kwa sababu alikuwa anapendwa. Alipotengenezewa vazi bora, ndugu zake walichukia. Alipoota ndoto mbili za kiutawala iliwaudhi ndugu zake. Uaminifu wake kwa baba yake uliwaudhi ndugu zake. Upendeleo mwingi aliyoutoa Yakobo kwake uliwaudhi ndugu zake. Kwa kuwa siko kwenye maelezo, naomba nisicomment katika hayo maeneo. Sura hii ndio inaandaa mazingira ya mbeleni ya moja, utumwa kule Misri. Hii sura, haya maeneo ndio yanaandaa baadaye hawa watu wawe watumwa, maana baadaye walihamia huko. Lakini sura hii inaandaa kuokolewa kwa familia ya Yakobo, maana kwa sababu ya kuuzwa kwa Yusufu, kumbe Mungu alikuwa na mpango wa kuokoa familia nzima na ndugu zake wengine kwa sababu ya mauzo walioyafanya siku hiyo. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anasema kuna maadui wanadhani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza tuweze kufika katika eneo ambalo Bwana anataka tufike. Marafiki zangu wapendwa, katika sura hii ndiyo ambayo inaandaa mazingira ya kutokea kwa taifa la Israeli na hatimaye kutoka sasa Israeli kurudi Kanaani. Mafundisho makuu ambayo Bwana alitaka Waisraeli wayapate kwa kisa hiki na kwa maisha haya ambayo leo yanatufaa. Moja, dhambi huanzia moyoni. Dhambi zote kabla hazijafanywa huanzia moyoni. Ushindi, yani ndio maana nakwambia ushindi wa dhambi unaanzia ndani ya moyo. Moyo ukishindwa, tunaweza tukaigiza sana. Mwambie Bwana kupatia ushindi wa dhambi kuanzia moyoni. Huo ndio ushindi kamili. Huu wa huku tunaweza tukajaribu jaribu. Moyo ndio unaoamua. Marafiki zangu wapendwa, lakini Mungu hutawala historia. Ni fundisho la muhimu sana hapa. Lakini uovu wa mwanadamu hauwezi kuzuia mpango wa Mungu. Na dhima nyingine kuwa au theolojia nyingine kuwa ambazo ziko hapa kwenye maneno niliyosoma, Mungu hutawala hata kama haonekani. Lakini jambo lingine ni kwamba ndugu hawa walichagua, lakini Mungu aligeuza uchaguzi wao kwa ajili ya makusudi yake matakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Rubeni alikuwa kwenye sehemu ya kundi lililomchukia Yusufu, lakini Mungu akamtumia kumzuia ili asiuawe. Lakini pia Yuda alipendekeza kuuzwa kwa Yusufu ili akapotee, lakini Mungu aligeuza njia ile ile kwa ajili ya kumuinua Yusufu. Usiogope marafiki zangu, Mungu anaweza kumtumia anayekuchukia kwa ajili ya makubwa kwenye maisha yako. Unaweza usinielewe, maana kazini una vita, huenda nyumbani una vita, kwenye ukoo una vita. Nataka niwaambie mimi binafsi, vita nyingi ambazo nimekutana nazo kwenye maisha yangu baada ya kuwa Mwadventista Msabato zimenifanya hivi leo nilivyo, zilinifanya nisonge mbele, zilinifanya nisogezwe hatua nyingine, zilinisaidia kuliko kuniangamiza. Mwanzoni unaweza usielewe bosi anayekuchukia, kumbe anakuandaa baadaye uwe bosi wake. Hey, unaweza usinielewe na labda yakitokea ndipo utaelewa. Marafiki zangu wapendwa, kanuni kuu ya Mungu ambayo tunaipata kwenye kisa ambacho nimesoma leo, God, oh God, does not need perfect people to accomplish his will. Mungu hahitaji watu wakamilifu kutimiza kusudi lake kwako. Mungu anaweza akatumia adui kwa ajili ya kukuinua. Mungu anaweza akatumia mtu mwenye wivu kwa ajili ya kukuinua. Mungu anaweza akatumia mtu ambaye hajui lolote lakini amepanga mabaya ili kulinda maisha yako. Usiogope. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uzingatie haya katika somo la leo. Zingatia haya matatu.
Zingatia haya matatu. Jambo la kwanza, usiwaamini sana marafiki au ndugu zako kuliko Mungu, maana wanaweza kugeuka. Bwana asifiwe. Yusufu alichagua kumwamini Mungu, sio ndugu zake. Na hata vita iliyokuja wala hakuhangaika na ndugu zake, alihangaika na msalaba wa Kristo. Pale alijua ndipo kuna ushindi, sio kwenye kupambana na hawa, bali kwenye kumwangalia Yesu wakati wote ndipo kuna ushindi. Usiwaogope sana maadui. Ukisikia fulani anakusema usiogope. Ukisikia kuna vita fulani kwa ajili ya uaminifu wako usiogope. Ukiona kuna vita kali kazini kwako usiogope. Sikiliza, wewe kuwa karibu na Mungu, maana hata kama marafiki wakikuacha, ndugu wakigeuka, bado Mungu anaweza kumtumia adui kukuokoa. Njama mbaya ambayo wanaweza kupanga kwa ajili yako, Mungu anaweza akaigeuza iwe wokovu wako pekee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kama saa yako ya uangamivu au ya kifo au ya shida haijaruhusiwa na Mungu. Sikiliza hii vizuri, Mzee Zayoga, kama saa yako ya kifo haijaruhusiwa na Mungu, kama saa yako ya anguko haijaruhusiwa na Mungu, hakuna mtu, hakuna cheo, hakuna mamlaka, hakuna msukosuko, hakuna ajali, hakuna ugonjwa ambacho chochote chaweza kudhuru uhai wako, na kuhakikishia leo. Yaani sikiliza hivi, mzee wangu wa kanisa, kama saa yako ya kulala haijafika, hata bomu la nyuklia likipigwa leo utaondoka ukiwa salama. Maana niliona watafiti wanasema bomu la nyuklia likipigwa unakufa hata kabla hujasikia chochote, maana lina nguvu kubwa kuliko hata hisia za kibinadamu ile ya kusikia maumivu. Yaani unakufa automatically hata haujui kama ulikufa. Lakini kama sio saa yako ya kuangamia, bado Bwana hawezi kuruhusu uangamie. Hata kama watapanga njama, hata kama ajali itokee, hata kama mwenye cheo akutishe, hata kama dunia ikutishe, kama sio saa yako ya kulala, kama sio saa yako ya kudhurika, hakuna chochote ambacho kitakudhuru, hakipo. Yaani unavyoona ajali zinatokea, usitishwe. Wewe kaa na Bwana tu, maana Bwana hata itokee nini, saa yako ya kulala ikifika utalala. Kama haijafika halali mtu hapa. Hakuna atakayeweza. Waweke sumu, waandae ajali, wafanye sijui vitu gani. Yusufu walimhangaika naye hapa, mara tumchinje, wakaahirisha, tumtupe kwenye birika afe mwenyewe, wakaahirisha, tumuuze akafie mbele. Unajua kuna wanasemaga akafie mbele Bwana. Hakuna cha kufia mbele, hafi mtu mbele hapa, ni kuishi mpaka Bwana atakaposema imetosha, mtumishi wangu lala, utalala. Hakuna atakayeweza, hakuna mamlaka itakayoweza, hakuna kitakachoweza. Kama Bwana amesema hapana, ni hapana, haiwezekani. Jambo la mwisho, wako watu ambao Mungu anaweza kukutanisha nao ili tu akusogeze sehemu fulani, kisha akawaondoa. Bwana asifiwe. Mungu aliruhusu Yusufu azaliwe na ndugu zake hawa, lakini baadaye aliwaondoa maishani mwake. Walidhani kwamba wao ndio wanamuondoa maishani mwao, lakini Mungu aliwaondoa maishani mwake ili Yusufu aweze kupata muda wa kusonga mbele. Kuna watu ambao Mungu amewaleta kwa ajili ya kukusaidia usogee. Usiwang'ang'anie, mng'ang'anie Mungu. Yaani kuna mtu unaamini kwamba bila yeye hautafanikiwa. Yaani labda unadhania yeye ni wa muhimu sana. Wa muhimu sana ni Mungu peke yake, sio mtu. Hakuna kitu kama hicho. Hata vijana huwa nawaambia, kuna mchumba Bwana anakukutanisha naye akufundishe tu kuvumilia kwenye changamoto. Usijiue.
Bwana alimleta, somo limemalizika, anajiondokea zake. Kaa na Bwana, songa mbele. Hakuna cha sijui, hakuna kula sijui wiki nzima, sijui usingizi hamna, lala zako. Mungu alileta somo, somo limeondoka, wewe nenda zako mbele. Bwana kuna mtu amemwandaa mbele kwa ajili yako tena mwingine. Kuna watu ambao huja kwetu kwa ajili ya kutupatia masomo mbalimbali, kwa ajili ya kutusogeza mbele. Uovu wao hauwezi kuzuia mpango wa Mungu hata siku moja. Bwana asifiwe. Kila mmoja ana vita. Yaani kama wewe ni Mkristo hauna vita, usitegemee kabisa kwamba uko katika Kristo kweli kweli. Lazima vita iwepo. Wanaompenda Kristo lazima waudhiwe, hata na wale wale walio ndani wanaweza kukuudhi na kukuvunja moyo. Usivunjike moyo, songa mbele. Marafiki zangu wapendwa, napoelekea mwisho, naomba niwapatie kisa kifupi tu kwa dakika moja iliyobaki, kwa dakika chache ambazo zimebaki hapo. Nikiwa chuo, nikiwa mwanafunzi wa kidato cha tano, miaka kadhaa iliyopita baada ya kubatizwa, nikiwa nasoma shule ya Kibaha. Baadaye mwaka uliofuata, mwishoni mwa mwaka huo mpaka mwaka uliofuata, nikaamua kuwa mwinjilisti wa vitabu. Ulikuwa ni mwaka 2012, nikiwa naanza kidato cha sita hapo mwanzoni mwanzoni hapo. Niliamua kuwa mwinjilisti wa vitabu. Na nilikuwa nakutana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye tulikuwa tunakwenda kila Jumamosi na Jumapili, kila Jumapili, samahani, kila Jumapili, maana ni siku ambayo iko free, tunakwenda kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu tukiwa wanafunzi. Nakumbuka tumeenda kanisa moja, siwezi kulitaja hilo kanisa. Tulipofika pale tulifukuzwa kama mbwa. Hata mbwa sijui afadhali, maana tulitukanwa, tukakimbizwa na tukaambiwa mkikanyaga tena hapa na vitabu vyenu vya shetani mtatambua sisi ni akina nani. Tuliondoka tukiwa hatuelewi, kama vile Mungu ametuacha hivi, lakini kumbe Mungu alituandalia njia bora. Tukaenda kanisa jingine la Jumapili, nalo sitalitaja. Nataka niwaambie, tulipofika pale tulipokelewa kama wafalme. Tukapelekwa kwenye ofisi ya mchungaji, tukapewa chai ambayo ilipaswa anywe mchungaji. Tukauza vitabu karibia vyote na tukarudi nyumbani tukiwa tunasema, aha, kumbe Mungu aliruhusu wale wawe maadui ili atulete tupokelewe kama wafalme hapa. Bwana asifiwe. Kuna njia ambazo Mungu anaweza akazifanya ambazo hazieleweki, nyingine zinaumiza. Usiogope, na kuhakikishia Bwana atamtumia mtu yoyote kukuokoa. Usiogope sana maadui. Ogopa sana kukutana na adui ukiwa mbali na Mungu. Yusufu hakuogopa lolote, aende gerezani hakuogopa, auzwe hakuogopa, hakuogopa lolote kwa sababu alijua uhai wake uko kwa Mungu tu, mpaka Mungu aseme sawa ndipo utaguswa. Wale ambao wanasema Mungu nisaidie kuelewa hilo na kulifanyia kazi kwenye maisha yangu, na kuelewa kwamba kumbe wa kuogopa sio maadui. Kuogopa ni kuwa mbali na wewe wakati maadui wakija, na kuelewa kwamba maadui mara nyingi Mungu amewatumia kutusogeza mbele kuliko hata marafiki ambao ni waongo waongo. Marafiki wanaweza wakawa wanaonekana kama ni watu wako wa karibu, lakini kwa kweli wanaweza kukuacha muda wowote. Maadui mara nyingi Mungu amewatumia kuwainua watu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Mashujaa karibia wote wa imani wanaonekana kwa sababu ya uadui uliokuwepo. Habili ni shujaa wa imani kwa sababu ya uwepo wa Kaini. Bwana asifiwe. Unaweza kuweka listi na orodha yako ndefu, lakini kwa kweli usiogope maadui, ogopa kukutana na adui ukiwa mbali na Mungu. Wanaotamani Bwana wasaidie waelewe hili na wawe na amani katika vita wanazokutana nazo, maana yeye bado ni kiongozi. Wanaweza wakasimama na wakasogea mbele tunapoelekea kuhitimisha somo letu la siku ya leo. Wale ambao wanatamani Bwana aendelee kuwa kiongozi wao, na wasiogope maadui, wasiogope vitisho, wasiogope shida, maadamu wako na Bwana ni salama, hakuna shida na hakuna wasiwasi.
Bwana awabariki na awatendee mema. Zaburi ya 46 aya ya kwanza inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa. Sogea mbele rafiki yangu, tunapokwenda kuomba, weka sadaka yako na weka maombi yako kwenye box la maombi, na Bwana atusaidie, Bwana atubariki, Bwana atutendee mema tulio hapa na tulio mbali. Kuna maombi, kuna akaunti yetu inapita hapo kwenye channel yetu, waweza kuweka maombi yako, waweza kuweka sadaka yako, na kama una maombi mwambie Bwana anasikia. Bwana atubariki kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, utusaidie na utuokoe, kila mmoja na vita zake, tushindie vita zetu kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen.
Pastor, barikiwe sana kwa huduma yako asubuhi ya leo. Niwashukuru sana washiriki wale ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria ibada ya asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Wasikilizaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii kokote kule mliko, baraka za Bwana na ziambatane nanyi. Wale wote mliotoa huduma asubuhi ya leo, Mungu na awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada ya asubuhi ya leo. Niwaalike tena kesho asubuhi majira na nyakati kama hizi, tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kupokea mibaraka ya asubuhi. Mungu na awe pamoja nanyi tunapotawanyika.
Poteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze, sielewi njia hii, ndio Nakutegemea wewe, enda nami, enda nami, nashindwa kukupa yote, hata hivyo ninaamini, kwani najua.